Chagua wewe uwe wangu, wangu wa maisha, wakufa na kuzikana.
Uwe wangu. Waku. Ehe, wenye fani zao hapa.
Mimi binafsi nimeshakuwa na mahusiano, nikakaa na mwanaume for almost 5 years, tunakaa nyumbani. Akaenda, nadhani hakuna mtoto anafahamu. Labda hii ndo naongea na hata hawa ndugu zangu kama wamesha kunifuatilia, ndo mara yao ya kwanza labda kufahamu.
Mm.
Nimesha kutolewa mahali, nimesha kutolewa posa, nilishavalishwaga pete niolewe.
Mm. Wow.
Na hata sio muda, ni miaka kama ilikuwa ni mwaka 2019 kama sikosei, 19 18 ndio kipindi ambacho vitu vyote vilifanyika.
Eh?
Na tulikuwa tunaishi wote for the 5 years.
Mm. Mm.
Na si kwamba vitu vilikuwa havitokei.
Namshukuru Mwenyezi Mungu nilibahatika kupata mtoto kabla sijakutana na huyu bwana. Lakini mtoto wangu huyo ana baba yake. Baba yake anafanya kazi nje ya Tanzania. Mimi ni binadamu na matamanio ya kama binadamu. Basi bwana huyo akawa ananihitaji, mimi nikampokea, tukaanza mahusiano ya mapenzi.
Kama kabla hujafika mbali, ulivyomkaribisha huyu kwenye mapenzi, yule kule mkawa mna ugomvi wowote?
Kilichofanya mpaka nimkaribishe huyu kwa sababu ya yule yuko mbali. Mimi nahitaji elekea kama mwanamke.
Wait.
So,
Samani, Chuchu.
Mm, mhm.
Wait.
Mm.
Jamani.
Mapenzi haya.
Okay, nakuelewa Hilda, lakini what I wanna know ni kwamba okay, kwa hiyo yule mlikuwa bado still mlikuwa mnaongea.
yes.
Na alikuwa anakuita mpenzi wangu nini, anakutreat hivyo, lakini ni kwamba yuko mbali tu.
Yeah.
Hapa ndo ninapoamini kwamba fimbo ya mbali.
Mapenzi haiui nyoka.
Alikuwa ananijali mimi, mtoto wangu, familia yangu nzima kwa ujumla.
We.
Unaona na technique.
Usiniambie. We.
Usicheke, usicheke dada. Hivi unajua mapenzi wewe? Huyu bwana aliyajua. Aliniteka haswa. Kiburi tena, sio unajua tu kike tukishapenda.
Ndio.
Nikapata kiburi tena.
Yule wa kule sasa.
Ah, yule kule kaanza kumletea nyodo nyodo nyodo, mwisho siku huyo akakata kamba.
Sasa imetoka kutoka kwa mtoto wako wa kwanza kutokupewa matumizi ikaja hadi kwako.
Mpaka kwangu.
Mm.
Nampenda kiasi ambacho nashindwa niseme nini.
Usilie, usilie, usilie.
Usilie.
So
Maskini.
Cause I know mimi niko very sensitive na mambo ya wanawake.
Alafu yani kulia au kutoa chozi sio suluhisho la kutatua tatizo lako.
Dada amesema hivi, tendo la ndoa. Manake mimi ninavyojua, mimi hata mpenzi wangu jamani, wiki ya kwanza kimya na kuchora, ya pili kimya na kuangalia, ya tatu kimya. Jamani hapana.
Karudi saa 7 usiku, anakuja anatengeneza hayo matunda, anayaosha na kuyaandaa yawe juisi.
Usiku.
Akishaweka kwenye friji, ina maana hiyo ni saa 9, saa 10.
Usiku.
Ni muda ambao huenda mimi nimerudi na mihangaiko ya kila siku nimechoka, hivyo sipati muda kuwa na mke wangu. Ina maana mimi ndo ambaye nanyanyasika humo ndani, napata shida mimi ambaye saa 2 au saa 1 niko nyumbani.
dada anafanya mitego ya aina yote, mtoto wa kike mimi kitandani. Nafanya vishawishi vya aina yote, hana hisia na mimi. Ni mwanamke gani anaweza kuvumilia namna hiyo?
Lulu, mimi nani nakuachia wewe?
Unajua katika mapenzi kuna vitu vinne, kuna love, listening, understanding, sacrifice and passion. Hivyo ndo vitu vikubwa katika mapenzi. Kujitoa, kumkea mwanamke wako, listening, kumsikiliza, understanding, kusacrifice, kujitoa.
Dada Lu,
Basi hebu mjibu unampenda.
hata kama kwa mwanamke, hata kama
Okay.
Msikilize,
mwanaume hauna hela,
Subiri basi,
sikiliza mama.
tunataka ile upendo.
anajibu, anajibu.
Anajibu haya, msikilize.
Mwenyezi Mungu aendelee kukupa ujasiri, aendelee kukupa roho hiyo hiyo ya uvumilivu. Na sitaacha kukwambia, utabaki kuwa mwanamke mzuri sana ambaye Mwenyezi Mungu kwenye uumbaji wake alikupa kila kitu. Na alitumia kandarasi nyingi sana kuupamba mwili wako. Nakupenda sana. Nisamehe.